Mtu ataulizwa an ilmihi madha amila bi, elimu yake kaitumiaje? Wengi wakifika katika hadithi kama hii nilivyosema, wakisikia an ilmihi madha amila bi hujitoa, wakasema swali hili linawahusu wanachuoni na maprofesa. Mimi mwenyewe jahili akasimo daruesh maamuma ni matazalu qadama abdin. Kila mmoja ataulizwa swali hili. Nini maana ya ilmu? Elimu hapa kwa maana ile walioeleza watu wa mantiki, alilmu ma'rifatul ma'lumi intabaqat liwasfihi almakhtumi. Elimu ni kujua vinavyojulikana tu, ili mradi umevijua ndivyo. Hapa sisi hichi tunachokifanya hii ni elimu. Mwenyezi Mungu aenda tuuliza ilmu hii tuliitumiaje? Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuzitumia vyema elimu zetu, kwa sababu kuna hatari kubwa hapo. Sawa, eh? Mtu kuwa kasoma, katambua, kajua, kisha asifuate kile alichokijua katika masomo yake. Na salafu na saleh wanasema huyu ndio mtu wa kwanza kuadhibiwa kabla hata mshirikina. Alimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun qabla ubadil wathan. Mtu ambaye kwamba amejua kisha asitumie katika maisha yake kile alichokijua, huyu ataadhibiwa kabla ya mtu aliyoabudu sanamu. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Ukishajua ni lazima ufuatishe elimu. Kujua sio hoja, lakini baada ya kujua elimu yako inakusaidia nini? Lakini jamii wanafaidikaje na ilmu uliokuwa nayo?